Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh yeah, bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache sana, nami kama kawaida yangu kukusogezea mastori ni mingi sana, kama unavyotazama hawa mabwana hapa. Huyu ni Bien na huyu ni Diamond Platnumz, ambapo kiukweli wameamua kufanya kazi. Wameamua kufanya nini? Kazi. Wameamua kufanya kazi na kitu ambacho kinajulikana kwa jina la Katam. Katam ndio wimbo ambao umeweza kuwaunganisha Diamond Platnumz pamoja na Bien. Kubwa zaidi ninachokizungumzia, kwanza nikiangalia mavazi yao yanaashiria nini? Sababu nyuma kote ni jeans na wao wametinga mavazi ya jeans. Yaani ni kuonyesha kwamba creativity ndani ya hiyo video itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiria. Nikukumbushe tu Diamond amekwambia kwamba ako kabinti kana shape ya nchi tofauti tofauti, lakini akili za Kenya. Alafu Bien kazungumza alafu anakuambia forehead ndo Kenya. Bado ni akili, forehead ndo akili, au sio? So anyway, kubwa zaidi ninachokizungumzia ni kwamba baada ya kusubiri kwa muda mrefu, Diamond Platnumz tukumbuke alifanya Salome na Rayvanny, na ule wimbo wa Salome ukaweza kushika kweli East Africa. Till now Diamond Platnumz akipiga Salome bado wimbo ni mzuri sana. Sasa huu hapa unaojulikana kwa jina la Katam akiwa na Bien, unadhani itakuwa kubwa kweli kuliko Salome? Kwa sababu naona mahadhi mapigo yanataka kuendana endana jinsi wanavyoimba. Diamond Platnumz na Bien, hawa watu wakubwa sana. Unajua Bien kipindi yuko Sauti Sol alionekana na uwezo mkubwa sana wa kuweza mpaka kuibeba Sauti Sol mgongoni na mabegani kwake, yani akitembea nayo akizunguka huku na huku, anaebisha siabisha, lakini ukweli ni kwamba Bien alikuwa anaibeba Sauti Sol kwenye kuimba na kutunga nyimbo. Lakini also tumekuja kuona kwamba ukweli ni kwamba Bien alikuwa anaibeba Sauti Sol baada ya kuja kufanya muziki akiwa kama solo artist, na sasa hii tunaona Bien anafanya vizuri sana kwenye industry. Ameweza kufanya vizuri pale Tanzania alipokwenda kwenye show ya Trace na akawa gumzo kweli, lakini pia ameweza kufanya vizuri sehemu mbalimbali mpaka kuweza kufika kwenye Morning Breakfast pale nchini Marekani na akaweza kufanya interview. Na nadhani ni msanii wa kwanza kutokea East Africa kuweza kufika pale. Manager wake anafanya vizuri kweli, kwa sababu pia pesa inatumika, si rahisi. Lakini tunaweza kuona sasa baada ya Bien kusema kwamba kolabo ipo baina yake yeye na Diamond Platnumz, wakazungumza sana, amezunguka huku na huku akizungumza akisema kolabo ipo, sijui kwa nini hawajawahi kuitoa, lakini sasa ni muda mwafaka wa kuweza kudondosha kolabo hii hapo yake Diamond Platnumz na Bien kutokea hapa 255, 254 na Diamond kutokea 255. So anyway, I like that. I like it. Hao watu wanafanya vizuri, mimi nawashukuru sana kwa wale wote ambao mmekuwa karibu na Special 4u TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kuwa karibu na Special 4u TV ni habari ya mjini sana. Sasa hivi tumeingia kwenye industry, tunataka tufanye kweli ili kuamsha wasanii, kwa sababu wasanii wengi wanakaa kulala sana, wanakaa wamelala sana na maybe hawajielewi ni nini wanachotakiwa kukifanya. Lakini kupitia mimi hapa kama J Special nitaweza kuwaamsha tu. Mimi sifanyi kama yale wengine, simchongoi, simtukani mtu, lakini nataka kuzungumzia game venye iko. Sasa Diamond Platnumz ameachia ngoma mbili ambayo ni hiyo inayojulikana kwa jina la Katam, lakini wimbo mwingine unajulikana kwa jina la Babu. So tumpe nafasi yake Diamond Platnumz na wimbo wake huo Katam, tuone video itakuwaje, kwa sababu video inaonyesha inatisha kweli kweli. Sina mengi, jina langu Jack Special, nasema tu be simple, be social, hadi wakati mwingine. Asante sana, au sio? Mimi na sign out nikisema boom, special for you, ndo habari ya mjini.